Mwili. Siku zote mimi si mwili, ila wewe umebebwa na mwili. Hebu sema tena, mimi si mwili. Mwangalie mwenzako, mwambie wewe sio mwili, wewe ni roho. Umeshushwa duniani ukawekwa ndani ya mwili. Unaona hapa, unaniona mimi nina chupa ina maji. Sijanunua chupa hili, hii ni ile siri chupa hii. Kuna kitu kimo ndani ya chupa ambacho ndio nimekinunua. Lakini ukimuuliza mtu niletee chupa ya maji, hawezi kuyaleta maji peke yake, lazima alete na chupa. Wewe ni maji, mwili wako ni chupa. Umenielewa sasa? Wewe ni maji, mwili wako ni nini? Kama wewe si muokota makopo ya chupa, basi ukimaliza tu kunywa maji unaitupa. Nirudie tena, kama wewe si muokota makopo ya chupa unakwenda kuuza, lakini ukimaliza kunywa mwili maji tu hii unafanya nini? Unaitupa. Ndiyo maana u mavumbi, na mavumbini wewe utafanya nini? Utatupwa. Kwa hiyo wanapokwenda kwenye mazishi wanakwenda kutupa chupa baada ya kuwa maji yametoka ndani. Sijui kama unanielewa. Nataka ujue unapozikwa sio wewe unazikwa. Maji yametoka ndani, sasa imebaki chupa, wanaitupa. Kuna utaratibu wa kutupa chupa ya mtu unaitwa mazishi. Mnaimba nyimbo kadha wa kadha na nyimbo zenyewe zinajulikana.